Na Aunty Ezekiel na ni maulidi ya Esma Platnumz. So tunataka tupate kidogo kile ambacho kimemfanya pia yeye aweze kusogea hapa karibu kwa pongezi zozote zile ambazo wadada wengi wanatamani kuzisikia kutoka kwako. Kwanza una kitu gani cha kusema kwa hiki kikubwa ambacho ameweza kukifanikisha Esma Platnumz?
Kwanza nimwambie tu hongera kwa sababu maamuzi aliyoyachukua sio madogo, na mpaka mtu anachukua maamuzi hayo basi ana kila sababu na anaamini kwamba anachokifanya ndio sahihi. So Esma ni mtu mzima na anajua anachokifanya, naamini hivyo. Mimi namtakia tu kila laheri.
Sawa, labda wewe kwa ushikaji labda mnaongeaga sometimes tunafahamu hivyo. Ulitegemea kwa Esma kufanya maamuzi makubwa kama haya?
Acha
Tumekula ndani hatari, umeona msosi.
acha. Unaona, umesema nini?
Kwa upande wako wewe, kwa ushikaji ambao uko naye, labda ulitegemea kwa Esma Platnumz kufanya maamuzi makubwa kama haya?
Esma ni mwanamke, kufanya maamuzi ya hivi ni kawaida tu. Sidhani kama ni cha ajabu, kwa sababu ilikuwa mwisho wa siku lazima mtu aolewe. Yeah.
Labda neno la kumwambia Esma Platnumz, kwa sababu tunaona watu wengi wanaingia kwenye ndoa, kitu ambacho labda aliweza kukiposti pia, tunazungumzia hapa Shilole, chochote cha kumwambia, kwa sababu saizi kumekuwa kuna watu wengi sana wanaogopa kuingia kwenye ndoa kutokana na ugomvi na vitu kama hivyo, mishkili ambazo zinatokea kwenye ndoa.
Nadhani binadamu hawafanani. Kila binadamu ni binadamu wa tofauti. Sisemi hivyo kama nikimjudge Shilole na maisha yake, hapana. Ila nasema hivyo kutokana na kwamba huwezi fananisha eti maisha ya fulani na fulani yakafanana. Hiyo ni uongo, na ndio maana huyu akaitwa Shilole, huyu akaitwa Esma. So mimi naamini hata ndoa yake itakavyoenda kuwa haiwezi kuwa kama ya Shilole na Uchebe, itakuwa kama ya Esma na Bwana Msizwa.
Okay.
Yeah, that's it.
Ni kitu gani unamshauri sasa dada yetu Esma Platnumz, kwa sababu tunaona sasa hivi mambo yashakuwa mazuri kwake. Kitu gani unamshauri?
Mambo yashakuwa mazuri vipi yani?
Kama hivi ndoa tayari mama.
Ndio nimesema all the best kwa sababu katika ndoa sina cha kumshauri, yule ni mtu mzima. Esma ana watoto wawili. So anawajua, yani watu wanaitwa wanaume anawajua vizuri sana. So mimi nachomtakia tu kila laheri, akawe yule mwanaume ambaye yeye alifikiria kuwa naye maishani.
Okay. By the way, hatukupata sana view yako kwa kile ambacho Shilole aliweza kukisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Chochote cha kushare, kwa sababu hapa pia tupo kwenye Maulidi na ni kitu ambacho kikubwa sana nakifanya mwanamke Esma Platnumz. Tuambie kidogo view yako kuhusiana na kile ambacho Shilole kiliweza kumkuta.
Sitaki kujudge, lakini kila mwanamke ana maamuzi yake. Alipofika aliona ametosheka, akaona aende. Kwa hiyo siwezi kusema ni sawa au si sawa. Shilole ndo alikuwa ndani na yeye ndo anajua kilichokuwa kinamkuta. So mi nimwambie tu kama kweli kilimkuta pole, kama si kweli basi tutajua mbele, lakini mi naamini hawezi kuja kuidanganyia jamii. So nimpe tu pole, lakini ni mambo ya kawaida katika mahusiano, yani hamna cha ajabu.
Okay. Sawa, Mama Kuki atumaliza kwa sababu najua umechelewa kidogo, mambo yanaendelea mule ndani. Atuambie kidogo sasa kuhusiana na wewe. Umekaa kimya sana, hatuoni saizi, na tunafahamu wewe ni mmoja kati ya waigizaji wazuri sana. Kuna project yoyote, kuna vitu vyovyote ambavyo labda umekaa kimya, kuna vitu ambavyo unavitengeneza?
Kiukweli kwa sasa hivi sifanyi chochote kuhusiana na kazi yangu. Nafanya sana biashara, nafanya vitu vingine, sio tu kwa sababu eti nimeichoka au sitofanya tena, hapana, ila kutokana na kipindi ambacho tupo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mimi sihisi kama nastahili kupeleka kazi sokoni. So muda ukifika nitaendelea na kazi yangu na mtaona kazi zangu sokoni kama kawaida. Yep.
Labda chochote.
Anti wanasema ukiona mwenzako ananyolewa weza kutia maji. Wewe mwenzetu lini sasa ndoa mama yetu?
Ndo kama ninavyosema, yani ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ndo anapanga. So muda wote naweza nikasema hapa nategemea mwakani nikipata mchumba, akatokea PDG akapenda, kesho tu nafunga.
By the way anti, tuliona tumbo mtoto tumbo mliacha nyumbani au tembei nalo?
Nimeliacha nyumbani. Yes.
Bado pata nafasi ya kukutana na Uchebe. Uchebe huyu hapa karibu, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea muda huu hapa. Leo ni siku kubwa sana kwa dada yetu Esma Platnumz, anaingia kwenye ndoa kama hivyo ambavyo tunaona. Una nini la kumwambia ukiwa kama Uchebe mwenyewe?
Sasa nikamwambia kwa sababu ndoa ni jambo la kheri, unajua. Alafu sisi Waislamu ndoa haijalishi una umri gani, unapoipata kheri inabidi ukimbilie. Kwanza nikamwambia kitu kimoja kikubwa, hamna kitu kizuri unajua kwa umri ambao Esma ni dadangu, ni mtu amenizidi umri, na sasa hivi unajua sisi wanaume ndo tunaangalia nani wa kumuoa, nani wa kutokumuoa. Wanawake ni wengi ila wanaume ni wachache ambao wanafanya mambo ya kheri kama haya. Kwanza nikamwambia kitu kizuri kwamba hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kustiriana baada ya mke na mume. Ya, kwa sababu ndoa kuna mitihani mingi sana inatokea. Kwa hiyo ustahimilifu ni kitu kikubwa. Sababu ndoa hiyo hiyo inaweza ikakupandisha daraja kwa Mwenyezi Mungu na ikakushusha. Ya.
Najua wengi waliokuja hapa wamealikwa. Nataka kujua kwanza mwaliko huu uliupata kwa nani kwanza, Uchebe mwenyewe?
Bana, mimi Esma ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani namtengenezea Esma sasa hivi inaweza kafika hivi, anafika mwaka au mwaka mmoja na nusu. Ni mtu wangu wa karibu sana, tena sio kidogo sana. Yaani gari yake ikiharibika.
Kwako pale ofisini kwako ndo una mwaliko kwa kupata hapo hapo.
Sio tunafahamiana, unajua kuna mazingira kuishi na watu, sio mpaka kwenye public. Sisi tunakutana na watu. Sasa nikikutana na Esma ndo nijirekodi ni post. Na watu ambao nakutana nao kila siku ambao mpaka mimi nipo. Kuna wangapi ambao hapo hawajafika ambao unawajua wewe? Kwa maana ifika hapo ujue ni thamani moja hapo WCB wamekuchukulia ni moja ya familia. Yeah.
Umesema Esma ni rafiki wako wa karibu. Nataka kujua wakati matatizo yako ya ndoa yanakujia ni kitu gani labda alikushauri au ulimfuata kwamba ushauri kwa namna moja ama nyingine?
Sisemi vibaya, ni mtu ambaye ananishauri vitu vizuri sana. Baya dada yangu ule niko hapa na ninamwombea Mungu amdumishe ndoa yake hapa duniani na kesho akhera pia. Yeah.
Hivi mitandao ya kijamii wewe imekusaidiaje kwenye maisha yako au unaichukuliaje mitandao ya kijamii?
Umaarufu una kheri wake na una shari yake, nategemea unaiendo vipi. Kinamna fulani imenisogeza mbele na kwa namna nyingine inazidi kunichafua na kunishusha, lakini mwisho wa siku kama mwanaume ili usimame, kuna kheri na kuna shari, yote uyachukue. Ila cha kufanya tu uchukue kheri, shari uiache, uachiwe na zengo. Kwa mimi nimechukua kheri, shari na waachia wao. Yeah.
By the way, mambo yamekuwa mengi sana na comment zilikuwa nyingi sana, negative na positive. Kuna watu walikuongelea vibaya. Comment kama zile tuliona hadi watu maarufu of course, kina Flaviana Matata, viongozi mbalimbali waliongelea lile swala lako la kumpiga aliyekuwa mke wako, naweza nikasema Shilole. Nataka nijue comments kama zile negatives ambazo kwa zikisemwa na watu, wewe ulikuwa unazichukuliaje?
Naweza nikasema mimi siwezi kuviongelea hivyo vitu, lakini hakuna kitu kizuri kwenye maisha haijalishi. Unajua kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aangalii we nani wala nani. Na ndio maana kama Muislamu lazima utalezwa katika udongo. Haijalishi uwe kiongozi au uwe nani, tunazikwa kama anavyozikwa mwingine. Kwa hiyo unapoambiwa jambo lazima ujiongeze na akili zako, na ni mbora zaidi anapoona jambo la kheri linataka kutikisika akalishikilia, basi Allah atamshikilia naye siku ya Kiyama. Kwa hiyo siwezi kulizungumza sana, lakini inshallah ikifika wakati tutazungumza. Subira ndio kila kitu. Yeah.
Baba Levo amekuwa akikuataki sana kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akikuongelea sana sana sana. Natamani kusikia jibu lako kuhusiana na Baba Levo sasa.
Sijaumbwa chuki. Unajua mwanadamu anajielewa, hajaumbwa chuki. Anakufanya jambo baya, wewe muombe Mungu amfanyie wepesi. Sasa sio akili zake. Kwa mimi namuombea Mungu inshallah amfanyie wepesi, azidishe anachokifanya, ila ajue anachokifanya duniani, akhera hana kitu. Yani ina maana unajizungumza jambo ambalo unajua hili yani hakuna kitu kibaya. Maana unajua kama mnafiki anaye mbali sana. Hata Mwenyezi Mungu adhabu yake ni nzito sana. Umeelewa? Kwa mtu anafanya jambo baya, wewe muombe Mungu amfanyie wepesi, lakini ajue kwamba atakuwa anaongea duniani tu, akhera hana kitu. Na Mwenyezi Mungu anatuona, hata ufanye vipi anatuona, na malipo hapa hapa duniani, akhera kuhesabiwa. Kwa mimi nasubiri hesabu ya Mwenyezi Mungu.
Uchebe, nasikia umetoa talaka moja ndugu yangu.
Hapana.
Tutegemee hivi karibuni Uchebe na kwanza niulize kwanza, siende mbali. Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Siwezi kuvizungumza hivyo vitu Muislamu. Mimi ni mwanaume, namshukuru Mwenyezi Mungu na mtoto mmoja. Sina sifa yoyote mbovu, lakini tuombe Mungu tu kheri mbele. Isiyamalize maneno mabaya, kumbe kuna kheri inanitangulia mbele.
Mahusiano yako haya yamekufundisha nini kwenye maisha yako?
Ataweza kakufundisha, sio mimi. Wewe si mwanaume pia, una familia, kama sio dada au shangazi au mdogo wako. Hivyo Muislamu.
Kile ambacho kimetokea unakijutia kwa sasa hivi?
Unapoambiwa jambo la kheri siku zote usilikimbie, au baya usilikimbie, muombe Mwenyezi Mungu. Hata Mtume sallam amekutana na mitihani mingi. Mtume ashapigwa mawe, ashahangaika na Uislamu, kina Saidna Omar wamehangaika kwa kupambana na Uislamu na hawajakimbia mpaka wanakufa na kufa na ushahidi wao. Kwa mimi nitasimamia katika kheri zangu inshallah, Mungu akinijalia kheri naisubiria. Kwa uwezo kuzungumza vitu vingine vingi, sisi ni wanadamu, tunarudi pale pale, usijimalize maneno, huwezi kujua kuna kesho na kesho kutwa. Bosi una familia, itawezekana mwanao akaolewa na mwanangu mimi. Wewe ukaniambia jambo baya ukapata aibu hata kuja kwenye shughuli.
Watu walisema kuwa mara baada ya Uchebe kuachana na Shilole basi mambo yake yatakuwa chini sana, atashuka, hata ile jina ambalo analo la Uchebe litapotea kabisa kwenye ramani.
Subhanallah, ndio maana mimi naitwa Ashrafu, wengine wanaitwa Abdalla au Aisha. Ashraf atabaki kuwa Ashraf, Uchebe atabaki kuwa Uchebe. Kwa sababu gani? Unajua Mwenyezi Mungu anaweza kumpandisha mtu amtakaye, anamshusha amtakaye. Basi mimi naomba Allah anipandishe kwenye kheri, kwenye shari anishushe.
Aristotle alisema kuwa Uchebe atabaki na Instagram account yake yenye followers wengi na atafanya biashara ya matangazo. Ndio kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia pesa kwa sasa hivi.
Sijui yeye kwa sababu huwezi kujitambulisha ukoni kwako, unasema eti nina mwanaume anasuka, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hivyo vitu. Unajua bora umwambie mtu bana, watambulishe ukweni bana, mimi shemeji yangu fundi magari, akiharibikiwa gari za kutengeneza. Sasa wewe rafiki yangu unakutambulisha ukweni, unafanya kazi gani eti namsuka mtu? It's not fair.
Hivi kuna mwanaume anaongelea vitu kama vile mwanaume mwenzio, unajua huyu ni mwanaume afa anaongelea vitu hivi hapa vya Uchebe na nini, mara kubakiwa na Instagram account yake utabaki ya kuwa ya matangazo tu. Wewe unamchukuliaje mwanaume kama huyo?
Ukikaa na mlevi itawezekana ukanywa Red Bull lakini ukaonekana wewe mlevi pia. Kwa hiyo ili usionekane pale tofauti inabidi utoke maeneo haya. Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo siwezi kubishana napo kwa sababu vitu vingine unajua sababu watu faida. Wapo ambao wanatembelea upepo wenyewe wanasema bwana sisi natembelea upepo wako. Basi sawa, lakini una mwisho huo.
Hii ina maana kuwa wakina Aristotle na wote ambao wanakuongelewa wanatembelea upepo wako sasa hivi.
Wazungumzie familia zao sasa. Wazungumzie ndugu zao, tuone kama wataenda. Lazima nizungumzie mimi ili wao waende, maisha yao yasonge.
Bwana Baba Levo alisema hata sehemu ya kulala sasa hivi hauna kwa sababu umeachana na Shilole ndugu yangu.
Yaani mimi kulala kwangu ni thamani ya gari yangu ile ambayo naipaki nje ambayo haina hata mlinzi. Ni thamani ya duka langu na ofisi yangu pia. Mimi pa kulala she. Nimezaliwa Dar es Salaam na kusaji pa kulala kwa mfano yani.
Sasa watu wanasema hata ile ofisi ambayo unafanyia kazi ni ya Shilole, gari ambayo unaendesha ni ya Shilole.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.